Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
Mzee baba shwari?
Wewe.
Naona uko busy.
Bwana.
Wapi tena hiyo?
Ah, naenda kumalizia research yangu hapo nani hapo. Vingunguti. Sasa nini?
Kwani una kazi ya kufanya yani? Wewe hapo unaweza kuvinguti si wapi huko? Ukafanya research?
Oh.
Ah. Watu siku hizi tunabidua bidua tu.
Unabidua bidua? Kivipi sasa?
Wewe ukuone, njoo uone mambo ninayofanya. Mimi namaliza kila kitu hapa hapa yani.
Ah.
Mpaka niende huko nikahangaike. Yaani nitoke hapa niende wapi huko Vingunguti, niumize akili yangu, nitembee tembee huko nikafanya research, nikafanya hojaji.
Ah. Bwana.
Wewe, ninamaliza hapa hapa.
Bwana.
Babu, sasa vitu viko kwenye digitali. Tuna Google. Unaelewa? Tuna Google hapo. Mambo yote yanatokea hapo. Sio mpaka niende kwa Vingunguti, si niende wapi?
Sasa chuoni washtuki hivi.
Ha? Sasa ukishtuka ndio nini? Wao wenyewe na Google mzee mwenzangu. Mambo sasa yapo kwenye digitali. Kwa hiyo unamaliza kila kitu yani hapa.
Kwa hiyo tunajisumbua kwa kwenda kwenye elimu ya research nini, au sio?
Yeah.
Ah, see.
Wewe kuonesha kitu hapa.
Hapo sawa.
Wewe. Una hii hapa.
Ah. Da. Yeah.
Unaona. Unaona sasa vitu hivi? Wewe uhangaike vyote ukahangaikia wapi huko kote kwa ndugu yangu?
I see.
Sasa hapo mimi nachukua notebook yangu hapo na note tu hapo vitu vyangu nachukua hinti zangu kadhaa na kifika kule mimi nawasilisha tu.
Bwana. Hey. Bwana eh.
Huna haja ya kuhangaika ndugu yangu.
Sasa mbona rahisi hivi?
Basi unashangaa unahangaika kote unafanya nini?
Emfungua hapa.
Ngoja. Na hapo unataka nini?
Shuka chini hapo.
Ndevu ni ndevu tu, hata zikiwa tano kidevuni bado zitaitwa ndevu. Kwa hiyo hata wale wenye ndevu zilizokaa mbalimbali kama takataka za sumaku, naomba muheshimu, kwa sababu na wao wana ndevu.
Vipi tena mzee wangu? Mose lile.
Oh, kubwa tu.
Utafunga mlango ni?
Siku hizi mambo yanakwenda kwa spidi ya ajabu sana. Ndio maana Regina Mwalekwa anaitwa Regina Mziwanda, na hata sababu ya kubadili hili jina anayo mwenyewe huyu mama. Ni kama ilivyo Profesa Penina Muhando, siku hizi anaitwa Penina Mrama, ama Dida wa Mchoksi anaitwa Dida Shaibu Kimwana. Mnaweza mkaniambia ni kwa nini watu hawa majina yao yamebadilika?
Hatujui.
Hatujui.
Hamujui? Basi zitafuteni digrii zenu kwa kufanya research kama sheria inavyotaka. Sio mnatafuta digrii za kubumba bumba zisizoweza kushinda wala kushindana. Enyi vijana wa kileo, someni kwa bidii kwa sababu taifa linawategemea. Amini, amini na waambieni. Tena nawaomba mniamini sana na waambieni. Aliyewanyima pesa mahandsome wa Bongo ndio huyo huyo aliyewanyima akili masista du wa Bongo.
Bongo tena?
Mnasikitisha sana. Kazi kunywa viduku na kupiga vipara kama pipi za kifua zinauzwa dukani kwa Mama Mwajuma. Mna nini nyie bwana? Nawaambia, kafungueni tena kitabu kwenye ile kurasa mlioiruka. Ndio maana siku hizi mtaani Wamejaa degree holder kibao, lakini ukiwapima kichwani hawana kitu, ni makanjanja. Mwanafunzi una degree lakini unafanya kazi ya ukabaji. Hiyo degree uliitafutia nini? Au umesoma degree ya uchumi alafu unakuwa mtaani unalalamika kazi hakuna. Huo uchumi ulisoma ili iweje? Una degree ya ualimu alafu unalalamika mtaani hakuna ajira, wakati majumbani wamejaa vijana kibao wanaotaka tuition. Unashinda kuanzisha darasa la tuition? Msiitie aibu taaluma yetu hapa nchini nyinyi vijana. Na kama na nyinyi makanjanja, basi nitawatafuta, maana na nyinyi Mungu.
Wapi?
Wapi?
Makwapi kwapi, maji yakijaa mtapita wapi?
Na kwapi kwapi tena?
Maji kijua utapita wapi? Sio daraja. Tuendelee sasa ndugu yangu.
Na mimi niendelee tena hapo na mambo hayo ya kijinga tena?
Ha? Mambo kinga wapi sasa?
Wewe endelea na degree yako ya kubumba hiyo. Alafu baadaye ukiwa kanjanja unaanza kulalamika, oh mimi si hivi na hivi. Ngoja nikamalizie research zangu Vingunguti leo. Bana wewe unipate.
Njoo tuendelee hapo bwana.
Wewe mimi siendelei bana wewe.
Hiyo hivyo na maisha yako unajua. Bora serious hapo?
Sasa, mimi serious mwanangu. Siwezi kufanya mambo kama hayo tena.
Kwa mwanangu nifanyie mwanaharakati wewe.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.